Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, yeah, watu wa Murang'a Seals pale Kenya na Die Hard wa Manchester kama mimi. Hii inaenda kwa watu wa Liverpool, Arsenal na Man City. Chelsea hatuna shida ya nyinyi, home and away, lakini hii Liverpool, Man City na Arsenal, sana sana Liverpool, watu wa Liverpool, twende kazi. Piga hii kitu watu wangu. Watu wangu, kuna kitu nimekuwa nikijiekea for some time, lakini wacha tu niguzie kidogo sana leo. Yes, leo nitaguzia mambo na hospitality. Hospitality Kenya na Dubai, okay? Sijui kama ni mimi tu ishai happenia, I don't know. Wala sana sana wala watu wamefanya hospitality management Kenya. Guys, I don't know whether they know the true meaning of that certificate. For me, I believe, I think hiyo certificate inamaanisha umeattain full modules, the courses of hospitality, practical and theory. But nishai meet mtu akaniambia niko, unajua nilifanya certificate ya hotel and management, so mi natafuta kazi ya management, manager huko Dubai. Si kujibu kwa sababu sasa nilikuwa na majibu mingi sana, but niliamua niache tu hii story iishi hivyo. Watu wangu, nishaikuwa kwa restaurant kadhaa high end poa sana pale Kenya, hoteli. So normally ukiingia kwa resto ama hoteli ya restaurant ya yenye iko kwa hoteli, na kuna restaurant zenye ziko tu ki independent, eh? Normally ukishaingia there will always be the approach, the welcome and all this, right? So Kenya, nimeingia kwa resto, tumekaa chini, hatuna menu. Maybe saa hiyo tumetafuta hoteli maybe online, tumeipata, tumeona menu yao iko sawa, tukasema, you know what, let's go and try the menu and the to try to experience kwa hiyo hoteli. So Kenya ukiingia kwa resto, ndo nasema sijui kama ni mimi tu ishahappenia. Sisi ndo tulikuwa tunaita mtu akuja tusaidie, okay? And tulimeet staff fulani hapo, waiters. Walikuwa wapiga tu story, wamesimama, mmoja ako kwa simu, mwingine wako tu kivyao wanafanya vitu zao, but si ati hawakutuona tukiingia, walituona, of course walituona, ni resto inajulikana. So si akakuja akaa kwa meza, the first thing alituambia, "Mnataka nini?" Tunataka menu. Yeah. Akasema gani, ya food ama ya drinks? Sema tupatie zote. Okay, so hapa ukiingia hapa Dubai, normally kuna mtu mwenye anaku welcome kwa mlango, ana with a very nice approach. Of course it's a hospitality, it's part of the hospitality. Anakuonyesha mahali kwa kuketi, anajiintroduce, introduce restaurant yao na ku thank wa ku visit, anawaambia tuko na, anawapatia menu. Of course kama mko wawili anawapia menu kila mmoja wake, kila mtu menu yake, alafu anaweka menu ya katikati ya drinks yenye sasa you can maybe both share or else you can request for next round, but menu ya drinks uko tu peke yake. Alafu wala watu washaenda hapa restaurant hapa Dubai wanajua hivyo. So experience yangu Kenya ilikuwa tu tricky sana and si kupenda. Alafu mi si mtu wa mareview. By the way, I think the same week Kenya nilienda kwa restaurant ingine just not even far from the restaurant tulienda. Hiyo kwanza iko kwa hotel. So there was this particular guy, waiter, alikam serve. So on his way akapigiwa simu. I don't know kama ni yeye alikuwa anapiga ama akapigiwa. This what he did. Alipigiwa simu akakuja akafanya hivi kwa simu.
Mnataka nini? I was like, "Okay, maliza na simu then you come." Akasema, Okay." Do you know the guy left? Alienda akapiga simu zake, akakuja maybe after 3-4 minutes. Okay, so alafu unapata these are the same guys wenye wanatutumia message, "Oh, mi nataka kuja kufanya kazi ya restaurant huko, hoteli huko." Like, that's why wanakikujanga huku, kuna shock fulani wapiga kwa sababu huku vitu. And by the way, that's why in comparison of Wafili na Afrika, unapata that's why unaona Wafili ndo wanapata hizi job sana sasa za maresto, kwa sababu wao hata kama kuna chuki fulani utapata they know how to fake it in a professional way. But sasa sisi kule kwetu we don't apply the professional in a place of work. Watu wangu wa hotel and management, fanya kazi yenye unafanya in a very professional way. Kwa ule mtu anatumai siku moja kuwa na resto yake ama biashara yake, ukifanya hiyo opening, before that make sure you train all the people that will be working for you, and so that like we are trained in a way that they represent your brand. But Kenya watu huku wako na certain behavior, very personal behavior yenye. Okay, so the same week nilienda kwa resto ingine mahali, sasa hii pia zote zinajulikana. So tukapata two ladies waitress. So mmoja akatu approach, akakuja akalean kwa meza, hatujui, hanijui jina, don't like, hatujai meet no mtu. The first thing aliuliza, "Hey, na nyinyi mnafanyanga nini? Si, pia si mtu connect huko, ili tufanane." I'm like, "Oh my God." Okay, actually tuko hapa because of ABCD, mnaweza kuwa watu wangu, I will tell you something na nishaisema hivi kwa video ingine. In whatever you do, okay, fanyanga kwa from the heart, kuwa professional, because you never know who is watching you guys. Scouting si kwa ball tu. Scouting kuna mtu anaweza kuja tu anataka kufanya recruitment, so yeye mwenyewe ana prefer kuja kwa hizo resto kuobserve huko Kenya, maybe anataka kuleta watu huku, anakuja tu, anataka watu kama 20 kutoka Kenya, so anaenda kwa hizo restaurants zote akifanya scouting yake. So you never know who is watching. Okay, kuwa tu professional, alafu fanya kazi na like kutoka kwa roho. Okay, kama hutaki kazi tu kaa home manze. You never know who is watching. So watu wangu, mimi experience yangu ya maresto za Kenya, by the way, let me tell you, I don't know, mi kwangu if ask, experience poa nishaipata kwa mahali naenda kuketi ni kule nasikia poa ni kwa hizi vibanda huko wao ndo wao wanakuwa poa. First of all wanakusalimia, mambo nini, umetoka wapi, uko aje, nini nini, like. But hizi maresto resto, unaona hizo maresto high end Kenya, the things ziko overrated maybe. Okay, wacha nimalizie tu na restaurant ya mwisho yangu yenye nilienda Kenya. So tuliingia kwa resto, of course, resto ilikuwa bit busy kidogo, although kukuwa na wageni wengi. So tukaketi mahali kwa corner and nobody came to approach us for about 2-3 minutes. Okay, tu tulikaa tumepiga story. That time it was raining, so tumekaa hivi. Actually hiyo resto tulikuwa tumeenda like two times. So here comes a couple wazungu. That was the first time niliona manager. For the last 2 days tulikuwa tumeenda kwa hiyo resto, because that was that day, yeah. Hatukuwa tumeona manager, but that day I saw a manager. Jamaa amevaa katai na hope maybe siku moja ataiona hiyo. Watu wangu, wale watu wanavaa tai, tai inafaa, ukivaa tai inafaa iguze belt. Kwa wale wajui, tai inafaa iguze belt. Alright, perfect. So this guy alikuwa manager, alikuwa amevaa tai imefika katikati ya tumbo yake, amekuja. So walienda wakiwa watatu, manager na the waitress and the waiter, kwa hiyo meza ku welcome wazungu. Mind you, si tuko kumekuja 2 minutes before wazungu hiyo couple ikuje. Okay, so that is the level of profession wenye tuko nao Kenya. Yeah, so Wakawapatia meza, it was raining as I told you, so wakawapatia menu nini. So sisi what we did, we had to call them, like tukaita mmoja akakatoka na huko kwa counter akakuja, ambia, "Hey, mnataka nini?" Sema, "Oh, okay." Si ndo tulisalimiana. Watu wangu, is always good. I don't know, si lazima usalimie hata na Kizungu, good morning, good afternoon, lakini sa Kiswahili tu pia poa, habari zenu, habari yako, shukuru mtu like, asante kwa kutembelea, ni nini, tuweza kusaidiaje leo? But sasa wanakujanga tu direct, nikusaidiaje? Mi mgeni wako wa leo, ni serve poa venye mmeserve wale wazungu. I don't know, we still have a long way to go. Yeah, but experience ya resto za huku ziko much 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 better. Hapa unaingia una feel uko well taken care of, and yeah, straight from the door to the table hadi ukimaliza food ni nini, kila kitu, recommendations and all this. But Kenya, I don't know, maybe wazungu tu. That's it for today, watu wangu. God bless sana, na kila siku jaribu jaribu, try something and one day you never know.